Ya Yanga na Al Merrikh. Bimaana nikizungumzia energy, umri, namba zile zimefanana, wote ni watu wa kukimbia, ila kuja kupaki, bimaana kama ni kuangalia tu zile kasi, atakayezidiwa atakuja kuwahi kupaki. Lakini pia Yanga atakachoingia nacho, kwanza kumwangalia kama dakika 5 kwamba anakujaje, tulinde tulichokuwa nacho, afu tuangalie mafunguko yao kwamba wanafungukaje. Bimaana ya kwanza lazima Al Merrikh watakuja kukabia juu, hiyo ni lazima kimpira. Ile timu sio ndogo, ile timu ni kubwa, na vision ya ile timu ni stage group miaka yote. Wale kama kuondolewa, wanaendaga kuondolewa kwenye stage group, yani wanaingia kwenye stage group na wakapangiwa makundi, wanaenda kufia pale. Sasa msimu huu kwao kama imewastukiza kupigwa mbili kavu kwao. Sasa watahitaji kuja kuonyesha ule ukubwa wao kwamba sisi haya sio maeneo yetu ya kufa, tunaendaga kufa kwenye stage group. Hilo Yanga au Gamondi aliangalie na alijua hilo, lakini mpira utakuwa mzuri na utakuwa wenye mapana yake ya kimpira, na utakuwa mpira wenye, na hautakuwa mpira wenye rafu nyingi sana, utakuwa mpira wenye starehe wa kasi, pasi, kufunguka, kuzuia na kufunga, shuti nyingi tutaziona. Na sasa tutapata starehe dakika 25 za kwanza.
Hapo sasa Young Africans wamepata pigo zito ama kuumia kwa beki wao Joyce Lomalisa Mutambala katika mechi ya Namungo FC. Pengine katika inaonekana kama Joyce Lomalisa katika mechi hizi za mtoano imekuwa kama kocha Gamondi amekuwa akimwamini. Pengine unahisi labda kukosekana kwa sababu taarifa imetoka kwamba atakaa nje kwa siku 5 hadi 7 kwa sababu aliumia eneo la paja. Pengine katika eneo hilo pengine unaona kutakuwa kuna ugumu kiasi gani baada ya Joyce Lomalisa kuumia?
Kuumia kwa Marisa yule fullback tatu wao, tunakuja moja kwa moja ndio tunapozungumziaga kwamba super kikosi au kikosi super, tafsiri kwamba namba moja kuwe na watu wawili au watatu.
Kwa maana kama akiumia mmoja
Maana yake akiumia mwingine huyo, angalia hata ile tukio alipoumia Lomalisa akaingia Kibabage, angalia tu ule muda mfupi alichokifanya Kibabage, ambapo watu hawakutegemea, wakaona kumbe huyu ni zaidi, au kama kuna ile panchi yenye uwiano, sijui umeelewa. Ndio faida hata tunavyoambiwa kwamba kikosi bora, tafsiri kwamba anapoumia mchezaji mmoja wa namba moja anaingia wawe level ile ile, mawili izidi au abaki, au kama kasoro zake ziwe ndogo ndogo sana zenye kumtizama kwa makini, sijui umeelewa. Kwa maana hiyo Marisa hata kama atakuwa amekaa yule mwezi, bado Kibwana unaye na anacheza 2-3, lakini kuna Kibabage anacheza fullback 3 anakwenda 11, sijui umeelewa. Kwa hiyo kwa maeneo hayo hayana shaka ndani ya timu ya Yanga, aina ya wachezaji walio waingiza msimu huu ni wachezaji mahiri na vijana bado wadogo, wana high speed, energy imejaa. Kwa hiyo katika mlango huu hata kimchezo na matokeo yake tutakapokwenda sasa hivi, Yanga kasimama kwenye asilimia 50, 50 ya kugombea. Sasa inatarajia Gamondi anachanga vipi karata zake? Akichanga vibaya, Al Merrikh hiyo watabalance mpira ili muende kuwa sawa kipindi cha kwanza. Lakini akichanga vizuri akakithibitishia kwamba hata asifunge lakini pia asifungwe kipindi cha kwanza, maana yake atakuja na taswira mpya ya kipindi cha pili. Mawili ni mfunge au niendelee mimi nibaki na zile goli mbili za ugenini, kujihakikishia kutokana kama ataona kuna rosi ya Marisa kuumia kwake. Na vizuri zaidi defender za Yanga ukimchukulia Jobu, Baka, Gifti, wale wote wanacheza pacha. Kuna mchezo ambaye anapocheza fullback 4 Baka, maana yake anacheza zone za namba 2, au anampandisha fullback 3 na yeye ana uwezo wa kurecover fullback 3, hana shida. Lakini pia amwangalie Jobu kama yupo uwanjani akichezeshwa 4, ana uwezo wa kumpeleka hii fullback yake 2 yao akaipeleka na yeye akaenda kurecover katika maeneo yale. Maana yake huu ndio umahiri wa aina ya kikosi bora uwanjani. Maana yake akiumia huyu, akiingia huyu, awe kama huyu.
Kwa hiyo katika eneo hili bado Yanga sio pengo kubwa sana kuumia kwa Malisa, na kwa huu mchezo mmoja kwenda kuqualify. Na isitoshe unapoenda kuqualify tutakaa zaidi ya siku 14. Alafu ndo tutakuja kupangiwa hizo magrupu yetu, aidha zile timu zetu zile 4-4 kuingia kwenye makundi. Kwa maana hiyo
Tukisalia hapo hapo, tukiangalia falsafa za mwalimu Miguel Gamondi na kocha Nasri Mohamed bin Nabi, inaonekana kama Nabi kipindi alipowepo ilikuwa ni cha muhimu pointi 3, lakini Gamondi imeonekana kwamba kila mchezaji afunge, sio kwamba tunamtengenezea mtu mmoja ndo afunge. Kipi ambacho ni bora kati ya falsafa za Nabi na za Gamondi za sasa hivi?
Falsafa za Nabi na Gamondi ni sahihi, ni vitu viwili tofauti. Hata ukiangalia maeneo yaliyopita Nabi na Gamondi vitu viwili tofauti. Gamondi kapita maeneo mazito katika bara la Afrika kimpira na maeneo mahiri na ni magumu. Nabi falsafa zake alisema chezeni lakini mchezesheni Fiston Mayele. Chezeni mnavyoweza lakini mchezesheni Fiston Mayele. Na Fiston Mayele cheza, saidia mpaka kwa viungo wa kabaji, lakini nenda kakae kwenye possession ya kufunga. Sio maeneo. Hiyo ni possession ya Nabi. Kwamba yeye alikuwa na mount sana na neno pointi 3. Hata hiyo kwa ushindi mwembamba. Lakini Gamondi hata umfunge mtu 3 au 5 bado ana taswira ya kuchukizwa endapo mchezaji atakosa sehemu ya kufunga goli. Na huyu akitoka umuonyeshea kidole dhahiri kwamba wewe benchi linakuhusu, uweze kukosa goli maeneo yale. Wakati nimekwambia ukifika pale tukio lako ni moja tu, ni kufunga. Pia tengeneza mazingira, kama sio kufunga, tengeneza mazingira ya kuua mpira ili aje Aziz Ki mtaalamu wa kufufua mipira. Tafsiri yake ni nini? Kwamba huyu anahitaji sio magoli ya kubahatisha. Yaani huyu anahitaji mpaka mabeki wafunge. Gamondi huyo. Yaani anachotaka pengine ikiwezekana kila mechi moja basi kila mchezaji mle awe anafunga. Kama kuna wachezaji 10 basi wote wale goli 10. Kila mchezaji akafunge. Hiyo ndo falsafa ya Gamondi. Lakini kwamba ipi mzuri zaidi? Ya Gamondi ni bora sana. Ya Gamondi ni bora sana.